Ujuzi wa hali yangu, nende hija na wenzangu. Amina Rabbi amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi unachokipenda, kipindi cha Hekaya za Hija, kipindi ambacho tunakuletea hapa wageni tofauti tofauti kutoka taasisi tofauti tofauti, ambapo wanatuelezea wamewahi kuhiji miaka ya nyuma na wanatuelezea namna gani hija ilivyokuwa kwa wakati wao ambapo waliweza kufanya hija. Na leo walillahi alhamd tuko na Sheikh Abdul Wahab kutoka Hajj Trust ambayo iko hapa na tumemzuru hapa ofisini kwao kabisa kwa ajili ya kumhoji baadhi ya maswali mawili matatu kuhusiana na hija yake. Sheikh Abdul Wahab, karibu sana.
Asante.
Nikupatie nafasi kwanza uwasalimie watazamaji wetu ambao wanakutazama sasa hivi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, kwa niaba ya watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi. Sheikh, karibu sana. Sheikh, tumekuja ofisini kwako, lakini kabla hatujaingia katika masala ya hija, utueleze wewe katika Hajj Trust wewe una nafasi gani? Sababu tumekukuta ofisini Sheikh wangu.
Mimi ni naibu katibu mkuu.
Naibu katibu. Mashaallah, mashaallah. Karibu sana na karibu katika kipindi hiki Sheikh, na tutakuwa na wewe katika madakika machache ambayo tutakuwa pamoja. Sheikh, kipindi hiki tunazungumzia hija ya miaka ya nyuma. Tueleze wewe hija yako ya mwisho ama ya kwanza, sio ya mwisho, ya kwanza kabisa umewahi kufanya hija mwaka gani ama mwaka upi?
Hija yangu ya kwanza alhamdulillah mimi nimefanya mwaka 2000.
Mwaka wa 2000, miaka 24 iliyopita. Ni kipande kikubwa, maanake ni umri wa mtu ambaye anataka kuoa sasa hivi hiyo, maanake 24. Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu akutakabalie hija yako hiyo ya kwanza na zingine ambazo umeweza kuzifanya.
Amina. Amina.
Mwaka wa 2000. Bila shaka ni mwaka ambao mambo mengi yalibadilika, mambo mengi ya kiteknolojia yalikuwa ndo yanabadilika kwa wingi zaidi. Tueleze kwanza istidad ama yale maandalizi unayaonaje? Kwa sababu miaka hivi ya karibuni na mwaka 2000 maandalizi ninyi kama Hajj Trust yalikuwaje kuanzia mwaka 2000 na sasa hivi kuna utofauti gani? Kuje kuna maboresho, kuna nini? Naam Sheikh.
Naam. Kipindi cha 2000 kwanza taasisi za hija zilikuwa chache.
Zilikuwa chache.
Zilikuwa chache sana.
Mashallah.
Tulikuwa sisi hapa Haji Trust pamoja na BAKWATA na kama taasisi mbili tu hivi.
Manake Hajj Trust ndio katika miongoni mwa taasisi za kwanza kwanza.
Taasisi kongwe kabisa.
Allahu Akbar.
Ni taasisi kongwe kabisa.
Mashallah, mashallah.
Taasisi kongwe kabisa. Ambayo ilikuwa tunachukua watu wengi alhamdulillah. Miaka hiyo tulikuwa tunafika sisi mpaka watu 200 takriban.
Allahu Akbar. Mashallah, mashallah.
Bwana.
Sio namba ndogo.
Sio namba ndogo.
Sio namba ndogo kabisa. Kwa hivyo kwenye maandalizi kuna utofauti wowote, mathalan maandalizi ya haji yako ya hija yako ya kwanza ile mwaka 2000 na mtu ambaye tunamtarajia atafanya hija mwaka huu 2024, kwenye maandalizi kuna utofauti wowote, kuna maboresho yoyote?
Maandalizi yapo sana. Kipindi hicho kwanza, unajua teknolojia ilikuwa ndogo sana.
Ndiyo Sheikh.
Bwana, hii mambo ya kompyuta hizi zilikuwa sio sana sana.
Sio sana. Ndiyo.
Tulikuwa tunafanya mambo mengi manual. Bwana, tunaandika watu, akija hapa mtu tunamwandika kwa jina hivi, hebu kwa mkono, bwana.
Ndiyo.
Bwana. Halafu pia isitoshe kwamba mambo haya tunasema kwamba ya kupata mahujaji, bwana, pia ilikuwa sisi tuna mawakala wetu mikoani.
Tayeb.
Alhamdulillah tunafanya hivyo, lakini si sana kufanya zile kazi. Tunatoa vipeperushi na vile vipeperushi
Ujumbe ulikuwa hauwafikii walengwa
ujumbe sawa sawa, ujumbe ulikuwa huwafikii walengwa kabisa. Na haji tunaambiwa waadhin fi nnasi bil haji yatuka rijala, bwana, watangazie watu.
Ndiyo kabisa.
Lakini sasa kwa sasa hivi alhamdulillah rabbil alamin, watu wengi wanatembea mikoani, Bwana, lakini matokeo yake utakuta kwamba kwa sababu ni taasisi nyingi, sisi nilikuwa nakueleza kwamba sisi nilikuwa tunachukua watu mpaka 200, mpaka tukaenda watu 150, mpaka tukaenda watu 100.
Mm. Allahu akbar. Mm.
Sasa hivi sisi tuko na watu 50. Sasa maana yake nini?
Allahu akbar. Ah. Taasisi zimekuwa nyingi.
Taasisi zimekuwa nyingi.
Eh.
Taasisi zimekuwa na watu wamekuwa na nini? Sasa hivi sisi kota yetu sisi hasa tumepewa watu karibu 25,000 Tanzania mzima.
Okay. 25,000 tumepewa, tuna nafasi hizo,
25,000 nafasi hizo tunapewa, lakini wamehujaji 3,000 tu.
na mahujaji wametangaza juzi. Allah, yaani asilimia hata 20 hatujafika.
Bwana, haijafika.
Bado kazi ipo Sheikh, bado kazi ipo.
Kazi kubwa na kazi kubwa, na tunaambiwa na mufti, wanatuambiwa na watu tunaambiwa kwamba twende mikoani tusambaze ujumbe huu. Watu wanakwenda mikoani wanasambaza ujumbe huu, lakini pia kipato
Lakini Sheikh, 3,300 takriban, wanasema ndo rekodi ya kwanza, hatujawahi kuifikia hii ya watu 3,000, ingawa tuna target ya 25,000, nafasi ni nyingi, lakini watu wamepata 3,000, wanasema ni rekodi, hatujawahi kufika 3,000.
Lakini sasa shekhe, kuanzia miaka hiyo toka tuanza hija, bwana, kweli tusifike watu 3,000 kwa nini?
Mhm. Kweli kazi ipo. Ama hali ya Waislamu kidogo iko chini Sheikh.
Iko chini, kipato kiko chini, ukweli kabisa, kipato kiko chini. Bwana, hii nikikwambia kwamba sisi tunafanya kipato chetu au nani yetu ni dola tulianzia dola 5,500 mpaka 6,000 mpaka 6,500.
Mm. Mm. Tayeb.
Lakini kumpata mtu wa shilingi 6,500 kazi kubwa zaidi, kubwa sana.
Mm. Mm, subhanallah.
Kubwa sana.
Sio mchezo, sio mchezo. Sawa sawa Sheikh. Tuje sasa katika masala ya kupatikana kwa usafiri.
Usafiri
Yani je, wakati huu kwa sababu tumeambiwa hapa kuwa alhamdulillah saizi kuna ndege ya moja kwa moja kutoka hapa mpaka Jidda, moja kwa moja usimami kokote.
mpaka
Je, usafiri mwaka 2000 unajua ilikuwa kwa njia ya ndege, je ulikuwa vipi ama hamna tofauti yoyote?
usafiri ulikuwepo mkubwa, hasa kwa njia tulikuwa sisi tunatumia Air Tanzania, tunakwenda nayo, tunatumia Fly Dubai, tunakwenda nayo, tunatumia Emirates, tunakwenda nayo.
Mm.
Lakini kwa sasa hivi tunashukuru sana kwa sababu tumepata ndege direct flight from here to Jeddah, na hata gharama zake ziko nafuu kidogo.
Mashallah.
Alhamdulillah, tunashukuru sana.
Ndio. Mashallah. Okay, sawa sawa. Sasa Sheikh, tuje katika upande wa ibada yenyewe.
Ndio.
Mwaka wa 2000 ibada ya hija. Mwisho kufanya hija Sheikh baada ya 2000, umewahi kuhiji baada ya hapo? Mwisho wako kufanya hija
Nimewahi kwa hii mwisho wangu mimi 2018.
2010, kipindi hichi cha corona juzi juzi, kabla ya corona.
Kabla ya corona.
Masha, ni katika watu mliobahatika, sio?
Kabla ya corona sasa.
Okay, sawa sawa. Okay Sheikh, tuje katika sasa kwenye ile ibada yenyewe.
Ndio.
Umesema umehiji 2000 alafu baada ya miaka 18 ukaja ukahiji tena.
Ndio.
Allah akutakabalie hija zako zote hizi.
Amin inshallah.
Mwaka wa 2000 mimi napenda niulize pale kwenye Al-Kaaba pale, sawa, msongamano wake ulikuwa vipi ukilinganisha na mwaka wa 2018?
Ndio. Naam. Hakika miaka hiyo watu walikuwa sio wengi sana
Mwaka 2000 ilikuwa
kwa 2000. Na pia kama unakwenda vizuri, unafanya timing nzuri kwenda pale katika Kaaba, katika kutufu tawafu, pia unapata nafuu sana. Nakwambia kitu kimoja tu.
Tayeb.
Mimi nilifanya research yangu, nitachukua muda gani kutufu al-Kaaba kwa mara saba.
Mashallah. Kabla hujaenda.
Niko pale haram nikasema kwamba nitachukua muda gani hapa?
Tayeb.
Bwana. Siku ya kwanza nimechukua mimi nusu saa, alhamdulillah rabbil alamin.
Kupiga saba hiyo.
Saba ile. Bwana. Saba nimechukua nusu saa. Siku ya pili nimechukua masaa mawili kamili.
Nusu saa kwa masaa mawili. He, pamebadilika nini?
Shekhe, watu mguu mahali pa kuweka hakuna. Halafu nikaona siku nyingine wakati natoka Mina, Nakuja ndo tushamaliza nani, tupo Jamarati, tunakuja kufanya tawafu pale. Nimetufu mimi shekhe dakika 15.
Dakika 15.
15 tu.
Hiyo ilikuwa kwa 2018.
Naam.
Sasa utofauti ulikuwa uko vipi?
No, sio muda huo. In between. Maana kuna 2000, 2003, 2004, na kwa sababu ukifanya
Okay. Okay. Manake wewe ulifanya timing kwa experience ulionayo.
ukifanya timing nzuri sana. Bwana, kwa mfano kama ukitoka Mina, kutoka Mina kule ndio tawafu yako unakuja kufanya ile, kwa sababu ukishamaliza jiwe la mwisho, bwana, unakuja moja kwa moja. Sasa mimi huwa mara nyingi ndio nakuja kwa mguu.
Unatoka Mina mpaka Makka.
Mpaka Maka kwa mguu takriban mdogo mdogo, moja kwa moja moja kwa moja, takriban saa moja mzima hivi.
Mdogo mdogo pa pa.
Napita hapa na kunywa chai kidogo na vile na kwa sababu nakuwa na udhu wangu, nikifika pale kama saa 2 hivi au saa 1:30 naingia katika tawafu. Yani hardly nakwambia nachukua mimi dakika 20.
Kwa hivyo kwa sababu gani ile ulichukua masaa mawili na hii umechukua robo saa?
Wakati ule kabla watu hawajaanza amali ya hija. Tuko pale katika amali ya umra, watu wanakuwa wengi kabla mwezi 8 nakusudia, kabla ile mwezi 8 Dhulhijja.
Ndio. Pale inakuwa kidogo.
Watu kwa sababu watu wote sasa hivi ndio wako pale, wote ambao wanakusudia hija ndio wako Maka sasa hivi muda ule.
Okay. Kwa hivyo inakuwa msongamano.
Umefahamu eh? Msongamano mkubwa sana.
Je, shekhe, kule hili ni swali nilitaka sana niwaulize watu ambao washakwenda mara nyingi kule. Kuna ile ujiambie bana, mimi nitaenda usiku kwa sababu mchana naona watu wengi, bora niende saa 9 za usiku mimi nikafanye tawafu.
Haisaidii kitu.
Haisaidii kitu.
Haisaidii kitu. Kweli kabisa kabisa.
Subhanallah.
Haisaidii. Kwa sababu mpaka ukifika pale mlangoni unaambiwa kabisa, bwana, na uzuri wake kwamba unaangalia TV, unaona live pale kwamba hali iko vipi?
Hapa saa hizi ngoja nitulie kidogo.
Hali iko vipi? Ngoja nitulie sasa hivi. Na ukienda vile vile pale, unakwenda pale mlangoni unakuzuia hapa huingii, hapa chini huingii, pandisha juu.
Pamejaa huko. Hii kuna wakati mnazuiliwa kabisa
Naam, huingii kabisa, huingii kabisa.
Maaskari wamesimama pale.
Wanakaa kabisa kabisa.
Halo.
Wanakwambia kabisa, ambia hatari. Wanakwambia kabisa hapa huingii.
Pale kwa ajili ya usalama wako mwenyewe.
Usalama wako, usalama wako, kwa sababu usalama wako usiingie huko.
Usiingie huko. Pandisha juu.
Pandisha juu, pandisha ghorofa ya kwanza, ghorofa ya pili, pandisha juu.
Na juu huko, yani kwa sababu gani juu? Juu kwa sababu ni mzunguko ni mkubwa pia.
Kwa sababu mzunguko ni mrefu, mzunguko ni mrefu, mtu anaweza unazunguka zaidi, unazunguka zaidi, unazunguka zaidi.
Kila ukipanda juu unaizunguka zaidi. Halo. Kwa hivyo watu wote wanataka pale chini.
Watoto wanataka pale pale.
Sababu Alkaaba si unaiona ukizunguka hapa ni tofauti na ukizunguka kwa juu.
Kuzunguka kwa hiyo.
Da.
Unaenda kuangalia kila saa, unataka kuangalia Kaaba pale unaiona namna hivi.
Kwa staili hiyo jiwe jeusi ni ngumu sasa hivi kulibusu, kulishika.
Kwa kweli Kaaba unaibusu. Kaaba utaichezea unavyotaka. Lakini Hajar al-Aswad kwa kweli asikudanganye mtu. Kwa sababu utajiumiza mwenyewe shekhe.
Pale pana watu sio mchezo wakikaa pale.
Shekhe, nakwambia ilitokea Ijumaa moja. Swala ya Ijumaa tumeswali, baada ya swala tu ile basi sema kwamba sisi tutoke basi, adhkari tunayo kidogo, bwana.
Ndio.
Tumetoka njiani namna hii. Shekhe, niliminywa. Nikasema sasa hivi nakufa. Wallahi wa billahi. Sasa nakwambia sasa hivi shekhe niliminywa hatari.
Do. Mijitu haitaki kuelewa.
Hatari hataki kweli. Na unatoka njia tu.
Do.
Unatoka msikitini ndani, unatoka zako nje.
Sio ndani ya Alkaaba wala wapi.
Unatoka msikitini ndani, unatoka zako unatoka na umma.
Umekutana na umma nao unatoka pia.
Njia hii, njia hii, njia hii unakutana sasa.
Do.
Sasa nikapata fundisho, nikasema hapa bora usubiri angalau saa moja moja, saa mzima au saa
Unapiga adhkari ya lazima hiyo.
lazima.
Baada ya swala lisaa lizima unamtaja Allah tu.
Allah, hatari, hatari. Wala usifanye mchezo.
Subhanallah. Kabla hatujakwenda kwenye Safa na Marwa na nini Sheikh, tuvuke twende Madina. Madina nako
Kabla hiyo Madina, nitakwambia kuna mwaka mmoja alhamdulillah, Mwenyezi Mungu karimu.
Tayeb. Allahu Akbar.
Walikufa watu wengi sana.
Ndio.
Kama mlisikia.
Ndio nakumbuka ndo kipindi kile cha Jamarat kule unakusudia.
Marhaba.
Ehe.
Marhaba Jamarati. Mimi nilikuwa mmoja wapo.
Hii
Sio kama ndio ilikuwa hija ile.
na wewe ulikuwepo kwenye
Mimi nilikuwa, Mwenyezi Mungu alitunusuru, huwezi kuamini Shekhe.
Allahu Akbar.
Nakwambia tumetoka zetu katika mahema yetu. Tunakwenda kutupa jiwe Jamarati.
Ndio.
Kitu ambacho kilitufanya sisi kusalimika, tukachepuka kidogo kwenda kutafuta soda kunywa maji. Ndio hiki.
Subhanallah.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Soda ilikuwa
Ndio kitu hiko ambacho kiliniokoa alhamdulillah.
ile ki wallahi Allah alikuwa anawapenda na ilikuwa kwa siku.
Wallahi Mungu alitupenda. Maana kugeuka kidogo namna hii, Allahu akbar. Unawaona watu shekhe, huwezi kuangalia mara mbili tatu.
Subhanallah.
Bwana. Ndio tukaja kule tukafanya haraka haraka, tukamwambia jamani wenzetu, sababu mimi ni kiongozi, nikamwambia jamani haifai kwenda sasa hivi, subirini kabisa.
Subirini kabisa ndio.
Bwana, kwa sababu unajua watu wakishamaliza mambo yale
Alafu kila mtu ana haraka ya kumaliza ibada yake.
ana haraka na njia unaiona hii, unaambiwa wewe usipite njia hii, pita njia hii ya kurudia, lakini mtu kwa sababu karibu hapo hapo anataka
Anaona bora niingie tu si hapa.
si hapa tu
Kweli kule unawezekana hema lako ili hapa lakini inabidi uzunguke. Mtu anaona sinapita hapa.
si hapa tu, si hapa tunapita tu hapo. Sasa hili ndo
Kama madereva wa Dar es Salaam.
mbaya zaidi.
Kwa kweli Allah alikunusuru, sio mchezo, sababu tulipata habari huku.
Hatari. Hatari. Mimi nilikuwa napiga simu kila mara nikasema alhamdulillah si salama, kwa sababu pia tuliwaambia wenzetu kwamba jamani msende sasa hivi, hali sio mzuri zaidi.
Alhamdulillah. Na kwenye msafara wenu hakupotea hata mtu mmoja.
Alhamdulillah kwetu sisi hakupotea hata mtu mmoja.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Tunashukuru alhamdulillah rabbil
Ile ilikuwa safari nzito hiyo.
alamin. Safari mzito, lakini ndio hija inavyotakiwa.
Na ndio hija kabisa kabisa Sheikh.
Inavyotakiwa hija. Alhamdulillah.
Nikurudishe sasa Madina.
Naam.
Madina Sheikh, kwa watazamaji ambao hamjawahi kufika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale Madina pale kuna sehemu wanaita Raudha, si ndio?
Naam. Rawdha min riyadh aljanna.
Raudha, Riyadhul Janna pale katika ukiswali pale kama umeswali peponi.
Naam. Kama
Ile sehemu ile, kwa sababu mimi nailinganisha ile na Hajarul Aswad kule. Nayo ile vipi? Umewahi kuswali kwanza Sheikh mle ndani?
nimeshawahi kuswali alhamdulillah rabbil alamin.
Allahu Akbar. Umewahi kuswali mle ndani?
Nimewahi kuswali alhamdulillah rabbil alamin.
Msongamano wake uko vipi pale?
Pale msongamano hakuna sana, kwa sababu wanaingia watu kwa kanuni.
Ehe.
Wale maaskari wakiona mshajaa wanaziwia.
Kule. Wanazuia.
Ukishajaa wanaziwia. Kwa sababu gani? Pale wewe unachotakiwa uswali rakateni, uombe dua pale alhamdulillah rabbil alamin, halafu wapishi wenzako.
Kwa hivyo pale pia huruhusi kukaa sana, watakutoa.
Hapana, uruhusiwi kukaa sana.
Watakutoa maskari.
Lazima atakutoa. Labda wewe mbishi sana bwana.
Ami sasa mimi nimeingia na sijamaliza dua zangu, nataka mwenyewe, si hapa ni peponi. Si tumesema tuko peponi hapa.
Ni sawa.
Sitaki kutoka mimi.
Sasa wenzako watafanya nini na wao wanataka kuingia vile vile pale? Hauko peke yako najua.
Peponi bana, kila mtu anataka iwe yeye bana.
Hauko peke yako shehe. Wewe ukishafika pale unaswali tu swala raka mbili zako alhamdulillah rabbil alamin, unaomba dua, basi unafuata njia na kwenda zako ala thuri moja kwa moja.
Ndiyo. Sheikh, mashallah. Kwa hivyo ushaswali peponi.
Ukishatoka pale unapita pale unakwenda
Kumsalimia ama kumtu sallallahu alaihi wasallam, ndio.
kumsalimia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sina Umar na Abubakar, basi unakwenda zako.
Mashallah. Sasa Sheikh, katika hilo utofauti wa pale Riyadh, pale Raudha pale, utofauti mwaka wa 2000 na 2018 kulikuwa na utofauti mkubwa ama hapakuwa?
Ndio. Raudha Sana sana sana. Hata mimi mwenyewe nilipokwenda miaka hiyo, ule msikiti umeongezwa sana
Msikiti wa Masjid Nabawi huko.
na sana sana, nafasi nyingi sana zimeongezwa, kwa sababu nilipokwenda mwaka huu nilikuta watu nje nje tu wanauzauza dhahabu nyingi nyingi sana.
Allahu Akbar. Oh.
Nikafikiria hapa si ndio nilikuwa nauza dhahabu hapa, kumbe hapa sasa hivi kwenda ndani ya msikiti.
Ni ndani ya msikiti. Halo, Allahu Akbar. Wameongeza kule unaswali murtah.
Umeongezwa sana msikiti, alhamdulillah rabbi, umeongezwa sana msikiti.
Kwa hivyo kule Masjid Nabawi hapana fujo fujo.
Kwa hiyo hakuna fujo, kwa sababu ukiingia mle ndani kwanza hakuna fujo, halafu nje pia, nje kuna nafasi kubwa sana. Naona ile miavuli iliyoweka, miavuli ile ya kuzuia jua.
Ndio. Ile miavuli Sheikh, kwa sisi ambao hatujafika kule, ile miavuli ile mara tunaona inafunguka, mara
Inafunguka hiyo kwa umeme ile.
ni kwa umeme ile.
Kwa umeme ile.
Hii
Inafunguka wenyewe kwa umeme.
Kubwa na
Wakati jua lipo inafunguka.
jua lipo magharibi na inajikunja hivi.
Hamna. Kweli teknolojia imeendelea Sheikh.
Na shekhe, mimi sijawahi maisha yangu ukweli kabisa, sijawahi kuona kitu kizuri kama msikiti wa Madina
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
kabisa kabisa, sijawahi kabisa.
Yani ni sehemu nzuri. Allahu akbar, Allahu akbar.
Alhamdulillah rabbil alamin. Ukikaa hivi shekhe, wewe angalia jengo jinsi lilivyo, Allahu akbar, limenyoka.
Wewe linakutamanisha ukiliona tu.
Nakutamani wewe utembee moja kwa moja.
Si yuko bwana wetu pale, bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima livutie ukiliona tu.
Allahumma salli sallam. Eh bwana, lazima lazima lazima. Alhamdulillah rabbil alamin.
Allahu akbar. Mwenyezi Mungu awafikishe ambao hawajawahi kufika katika msikiti wa Mtume pamoja na
Amin, alhamdulillah. Na watu wa pale alhamdulillah wakarimu sana kuliko Maka.
zaidi ya huko.
Allahu akbar.
Sheikh, usifanye bana tuanze kusema kule kuna Makuraishi bado.
Inaelekea Madina shekhe, watu wakarimu sana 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 kabisa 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 kabisa, zile zile shekhe, wallahi huwezi kuamini kabisa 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 kabisa.
Kama wale maanswari waliopokea. Allahu akbar. Yani roho zile zile. Allahu akbar, Allah.
Watu wazuri sana alhamdulillah, wana huruma sana alhamdulillah rabbil alamin.
Mashallah, mashallah. Kwa kweli unatufanya tukutamani Madina zaidi na zaidi.
Inshallah. Alhamdulillah, Madina kwa hiyo
Sheikh, muda wetu umekwisha na hisi hapa bana watazamaji wetu wamepata faida sana katika masala mazima haya kuijua haji ya mwaka 2000 ilikuwaje na haji ya mwaka 2018 ilivyokuwa.
na inshallah ndio ndio.
Tunakushukuru sana, Allah akujaze kheri na Allah akutakabalia hija zako na utakazokwenda pia Allah akutakabalia zaidi.
Amina amina amina.
Una ujumbe gani unaotaka kuambia watazamaji wetu ambao wanakutazama sasa hivi, Sheikh wangu?
Wasikate tamaa inshallah, la taqnutu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim.
Ndio.
Yaani mtu anasema subiri nitaitwa, usiwe na wasiwasi wewe, ija Mwenyezi Mungu atakupeleka tu. Eh bwana, kwanza mashekhe wanasema ukitia nia hija na kama ukwenda basi wewe ushahija, umehiji wewe, nia iko hapa moyoni,
Allahu akbar. Kabisa kweli. Moyoni. Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa hivyo wasikate tamaa.
nia iko moyoni. Wasikate tamaa kabisa, wasikate tamaa kabisa. Alhamdulillah rabbil alamin.
Ujumbe huo kutoka kwa Sheikh Abdul Wahab anawaambia musikate tamaa na tuweke nia.
Wasikate tamaa. Rehema Mwenyezi Mungu ana rehema kubwa ya bwana. Mtu yani shekhe wewe mara moja mtu anaweza kuambia wewe vipi unayo passport bwana? Eh bwana.
Twende twende.
Twende bwana.
Hii mimi naenda.
Mimi fanyeje? Washatokea watu wangapi namna hiyo?
Allahu akbar. Sio mchezo. Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu rehema zake kubwa sana.
kabisa kabisa kabisa, na rahma za Allah ni kubwa sana. Mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimma yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Niwashukuru nyote ambao mmekaa mkamsikiliza Sheikh Abdul Wahab akitupa mawili matatu kuhusiana na masala ya utofauti. Ametupa mpaka utofauti wa msikiti wa Mtume na akasema hajawaipo kuona sehemu nzuri kama msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Natamani na wewe mpenzi mtazamaji, kama hujafika ukazuru msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ufanye hija yako. Na amesema Sheikh, usikate tamaa, usikate tamaa kabisa na rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na uweke nia, iweke ndani ya moyo, mimi natamani kwenda hija, iweke ndani ya moyo, nikipata nafasi nitaenda. Allah huwezi jua atakufungulia kwa njia gani. Nikutakia utazamaji mwema. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Shukran sana Sheikh.
Shukran, jazakallah.
Shukran.
Mjuzi